Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda katika rihla kama hiyo, waambiwa ukiwa uko kwenye tabu, uko kwenye kahri, mji wako wewe uko kwenye shida, jaribu kusafiri pia. Ile safari ya kutolea riziki, ile safari ukitoka ukaenda mahali pengine utazoea watu wengine. Pengine uko kwenye shida hapa Mombasa nini nini, toka enda mahali pengine, tafuta riziki, pengine Mungu subhanahu wa ta'ala atakufungulia riziki yake. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, safiru tasihu, safirini mtapata afya nyinyi, mkisafiri mtapata afya. Imamu Shafi atuambia, safir tajid iwadan amman tufariquhu wansib fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi wal usdu lawla firaqu al-ghabi maftarasat والسهم لولا فراق القوس لم تصب فإن تغرب hadha عز مطلبه وإن تغرب ذاك عز في الطلب. Imamu Shafi akwambia wewe safiri tu, ukisafiri ukienda mahali pengine utampata mtu ambaye kwamba humjui, utamzoea, pengine atakuwa ni kheri yako. Ha? Usud wangaliketi tu mahali pamoja, wangalikuwa hawazengei chakula chao, hawangalipata chakula chao, sio? Lakini toka, fanya haraka, qul siru fil ardi wamshu fi manakibiha, sio? Safari ni kitu muhimu. Ikiwa wewe umeudhika mahali fulani, ondoka mahali kama hiyo, jaribu mahali pengine, pengine itatokezea khairat.